Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Lile sakata la mbunge wa Babati mjini Mheshimiwa Pauline Gekul linaendelea kuteka taswira katika mitandao ya kijamii. Kila siku linakuja na sura mpya. Leo hii kufuatia ripoti hii ambayo inafuata, limekuja kwa namna hii. Kuna mengi ambayo yamefichuliwa juu ya sakata hili. Mimi ni Emmanuel Charles na hii ni Uhondo TV.
Kufuatia sakata la aliyekuwa naibu waziri wa Katiba na Sheria Paulina Gekul kutuhumiwa kufanya shambulio la kikatili kwa vijana wawili ambao walikuwa wafanyakazi wake, sakata hili ambalo limeshika vichwa vya habari katika mitandao ya kijamii na vyombo vya habari nchini Tanzania, pamoja na matamko mbalimbali ya wanaharakati, huku tukishuhudia Jumuiya ya Umoja wa Wanawake ya CCM UWT ikitoa tamko dhidi ya jambo hili. Imefanikiwa kupata ujumbe mfupi yani SMS kwenye mfumo wa screenshot kati ya mwenyekiti wa Chadema Babati Vijijini Paulina Narcis kwenda kwa mdogo wake mbunge huyo Emmanuel Gekul akiombwa pesa kiasi cha shilingi milioni 5 ili kuzuia jambo kubwa linaloandaliwa dhidi ya mbunge huyo. Nasoma SMS kama zinavyoonyesha hapa. Alianza Paulina kumtumia message Ima. Anamwambia Ima, Gekul wewe unakuwa mgumu kunielewa kwa nini? Nitumie milioni 5, ongea na dada yako Gekul akupe. Kuna bomu lake tunalitengeneza kuanzia tarehe 11. Tukiachia hilo nchi itasimama. Alafu kaweka emoji ya upendo. Ima akamjibu, bomu la nini mama, sikuelewi. Na hiyo milioni 5 ni kwa ajili gani? Maana toka jana unanisumbua na hayo maelezo yako. Mbona sikuelewi? Unamaanisha nini? Paulina akamjibu, subiri sasa. Usinilaumu baadaye. Moto uko jikoni. Wewe mimi nakupenda. Japo umenikataa. Akaweka emoji ya upendo na ikimaanisha kwamba anampenda. Ila haina shida, na kwa taarifa yako Gekul atachafuka. Waziri na cheo zote atanyang'anywa. Ima akamjibu, mama nakuheshimu, tafadhali punguza mazoea na mimi. Kama una jambo la kushirikisha nenda direct kwenye jambo. Haya mengine ya Mheshimiwa Gekul ikikupendeza mwendee moja kwa moja yeye. Mbona upo naye Babati, kwa nini mimi? Pauline akamjibu, we hutaki nikwambie? Ima akaendelea kumjibu akasema, samahani, nipo kazini, naomba tuwasiliane jioni kama kuna umuhimu mkubwa. Pauline akasema, uko busy sana wewe, sio? Basi kesho Ijumaa weka bando, utaona mambo, utanikumbuka. Humpendi dada yako, tafuta hiyo milioni 5. Mazungumzo yaliendelea kama inavyoonyesha hapa kwenye message. Hii pesa ni kwa ajili ya nini na mmetengeneza jambo gani kwa manufaa gani? Nieleweshe maana sikuelewi, au ngoja nimueleze Mheshimiwa Gekul akutafute mwenyewe, umueleze yeye. Pauline akasema, hapana, dada yako hatuwezi kuelewana. Tunabifu toka ameondoka Chadema, hatuongei. Kwani wewe hujui? Pauline akaendelea kusema, issue anaisimamia Vai, unamjua? Kuhusu vijana walikuwa wanafanya kazi pale kwenye baa yake. Wamepelekana polisi. Sasa kamati imetengenezwa kumchafua Gekul kwa hii jambo. Ina watu mpaka nje ya Babati. Leo siku ya 5 watu wanarekodi video na kurekebisha ili ikae vizuri. Umeelewa? Okay, nashukuru kunishirikisha, sijui chochote. Nitaongea naye, nitakurudia baadaye jioni. Kuna watu wakubwa wanatuma hela kufanikisha swala hili. Dada yako achafuke, akose waziri na ubunge. Huko huko kwao ndani. Tatizo dada yako haelewi, ana vita kila kona. Chadema, CCM, biashara na kadhalika. Ima akamjibu, sawa, mbona anajibu kwa kifupi? Mama una nini na mimi aisee? Mbona kama umetumwa kwangu? Na kuheshimu, naomba haya mambo tuyaachie wahusika wenyewe, au mwambie mtu mwingine akamweleze Pauline direct. Sipendezwi na hizi habari.
Basi niache kabisa kwenye mambo ya siasa kwa sasa. Pauline akamjibu, Ima unanijibu mimi kwa jeuri, sasa mtachafuka wote. Wakaendelea na mazungumzo. Kwa lipi Mheshimiwa Nasri? Utakosa ubunge wa Babati vijijini na wewe. Ima akajibu, mbona tuna mbunge au jimbo lipo wazi? Akaweka emoji ya kucheka, wala sio wakati wake na sijakuambia kama nahitaji hilo. Pauline akamjibu, basi nitafutie milioni 2, kuna mawakili na akina Vai wapate tuwaondoe kwenye hili issue. Kweli Ima hii itamchafua dada. Sina mheshimiwa, Ima akajibu. Pauline akasema, hapana, nasikia wanaongea wanaenda kutengeneza vipimo feki ya wale vijana. Tafuta namna tuizime. Vipimo vya nini? Kwani wamepigwa? Ima akauliza. Pauline akamjibu, we kumbe hujui eh? We kumbe hujui? Wamepelekwa polisi kwa ajili ya kutaka kumwekea sumu Gekul. Sasa baada ya kutoka polisi ndio wakapambana watengeneze issue ya kumchafua Gekul kuwa amewavua nguo akawaingizia chupa. Ima akajibu, du, hizi sanaa zenu hapana, naomba nisihusike hata kumpigia dada hapana. Pauline akasema, wewe mjinga sana, sasa utanitafuta? Ima akasema, wewe umetuma kwangu, namba za Gekul hauna, nikutumie? Baada ya hapo Pauline akampigia simu Ima miss call 3 kama inavyoonyesha hapa, na Ima hakupokea. Pauline akatuma message tena, pokea simu, acha dharau Ima. Ima akajibu, dada, kwani we unataka nini kwangu hasa? Pauline akasema, tuma hela tumalize issue. Ima akajibu, sihusiki hapa, kama ni taarifa za Gekul agiza mtu mwingine hapo karibu Babati au nenda ofisini kwake. Pauline akamwandikia tena Ima message, unamkataa dada yako? Ima akasema, nipo busy, jioni tutapigia, niko busy, jioni takupigia mama. Pauline akatuma tena message, na wewe nakuunganisha kwenye habari ya dada yako, naona unajeuri. Baada ya hapo Pauline akapiga miss call 3. Ima akamjibu, umetuma kweli? Sasa sikia, mimi usinizoee tena kuanzia leo, na ukiendelea kunivuruga nitakushughulikia kwa mujibu wa sheria. Usinizoee kabisa, we fanya utakalo, sheria ipo. Iwe mwisho kunipigia wala kunitumia mambo ya namna hii. Pauline akajibu, we na dada yako mtapata vidonge vyenu, kwa heri. Ima akajibu, sawa. Global TV haikuishia hapo, ilimtafuta mdogo wake mbunge huyu kuthibitisha ukweli wa jambo na SMS hizi.
Halo,
Habari kaka.
salama za kwako?
Naongea na Ima Gekul.
Ndio.
Sawa, sasa mimi nataka tuende kwenye issue moja ambayo imefanya mimi nikupigie simu kwamba kuna message ambazo zimevuja ambazo mimi nimezipata, umeona, ambazo wewe ulikuwa una chati na mwenyekiti wa Chadema Babati Vijijini anaitwa Pauline na Narcisse jina lake hiyo.
Mm.
Sijui unamfahamu huyo mama?
Mm. Mm.
Nilikuwa nafuatilia ile jambo la Mheshimiwa Gekul. Sasa baada ya ufuatiliaji wangu na uchunguzi wangu, kuna message ambazo nimezipata ambazo wewe ulikuwa una chati na mwenyekiti wa Babati Vijijini anaitwa Pauline Nasasiri, sijui jina lake somebody kama hivi.
Mm. Mm. Mm.
Unamfahamu?
Mm. Nafahamu.
Ehe, sasa nilikuwa nataka nifahamu ni kweli kwanza ulifanya naye hizo chatting na hasa yeye alikuwa anataka nini?
Mm.
Maanake mimi ninazo. Kwa hiyo nilikuwa nataka nipate uthibitisho kwamba ni kweli ulichati naye na mlikuwa mnachati nini hasa. Yeye alitaka nini kutoka kwako?
Kwanza jambo hilo lipo kwenye vyombo vya dola, japo mimi yeye hakunipeleka huko. Ni kweli tulikuwa tunachati naye.
Ndio.
Sasa juzi yeye alinipigia Alhamis,
Alhamisi.
kwanza kuanzia Jumatano iliyopita ile tarehe sikumbuki tarehe 20 na ngapi, Alianza kunipigia simu kama anazungumza mtu fulani ambaye anazungumza tu maneno ambayo labda mtu ana buy time kuongea, kana kwamba sasa ukiwa busy huko ofisini mtu anazungumza, kuna saa unamsikiliza dakika 3 4, unaambia bwana samahani, naomba nikutafute baadaye kidogo, kuna mambo naona majukumu yananikamata.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hiyo nikamjibu hivyo,
Ndio.
lakini baada ya muda akanipigia tena, sikuweza kupokea, nikaacha kwa sababu nikagundua mtu mwenye changamoto akikupigia serious, maanake baada ya salamu anakwenda kwenye hoja yake ya msingi ni nini.
Mm.
Sasa nikaacha, nikasema huyu kama ana jambo la msingi pengine atanitumia message, sababu nimeshaongea hivi naye muda, kwa hiyo sikuona kama kuna jambo la msingi.
Mm.
Lakini akaacha mpaka kesho yake ambayo sasa ni Alhamis.
Ndio.
Alhamis akanipigia simu, nikampokea, nikamwambia samahani, niko kwenye majukumu ya shamba kidogo, nitakurudia.
Mm.
Sasa ndo akaanza kuchatisha, tukawa tunachati, ndo yote huo mtiririko unaoona huo ndo sasa ulianza siku ya Alhamis
Ndio. Ndio.
mpaka pale tulipoishia, ndo message za Alhamis.
Mm.
Sasa nafikiri umeielewa kama ni trend hiyo ambayo nataka kujua. Kwa hiyo tulichati naye hivyo,
Kwa hiyo Mm.
na mimi kwa sababu siko Babati wala sio mkazi wa Babati, nilichukua muda mrefu kuelewa hata kinachoendelea ni nini au anamaanisha nini. Kwa hiyo sikumuelewa Alhamis, nikaja kumuelewa Ijumaa
Baada ya kuona ile taarifa sasa.
baada ya kuona taarifa.
Mm.
Alinipigia mwanzoni, tulizungumza huyo Ijumaa baada ya zile nani zile, baada ya kumaliza mambo yao hayo kuandaa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alinipigia simu.
Yeah.
Alivyonipigia simu, kwanza alisambaza kwenye magrupu yote. Mimi niliona kwenye magrupu ambayo mimi na huyo Paulina kwa namna moja au nyingine tuko wote. Kwa hiyo niliona huyo Paulina Narcis, huyo wa Chadema, huyo mama.
Huyu ndio.
Kwa hiyo yeye ndo alishare zile video zote na kila kitu na hivyo na vitu vinavyomhusu Gekul, yeye ndo alituma huko.
Ndio.
Alivyotuma nikanyamaza kama kawaida, huwezi kuingilia, lakini akanitumia mimi inbox kwangu. Baada ya kushare kwa watu wote kwenye magrupu, akanitumia na mimi inbox.
Ndio.
Alivyonitumia mimi inbox, akawa ananipigia sijapokea, akapiga, nikazungumza naye, nikamwambia mama, nimeshaona kwa nini. Kwanza nikamwambia kwa nini unanitumia mimi hizi video? Baada ya kunipigia akasema kwani ni vibaya mimi kukupa taarifa ya ndugu yako?
Ndio. Mm.
Nikamwambia unanipa taarifa kama mimi au wewe umeshatoka kwenye public, maana yake kwenye vyanzo vyako mimi ni sehemu hiyo public, nimeshaona huko. Unanitumia mimi kama uchokozi, kwa nini unanitumia mimi?
Mm.
Ingekuwa ni unataka kama tafsiri ile ya family friends ya zamani ninayojua, maana yake ni kwamba labda angenitumia inbox na kuniuliza, bwana vipi hiki kitu unakionaje, unakifahamu?
Mm. Ndio.
Lakini mimi nilirelate kwamba jana alishaniambia jiandaeni. Kwa hiyo nilivyoona ndo nikashtuka, kumbe kitu ilikuwa ni serious, sio mtu alikuwa na jambo kweli. Kwa sababu mwanzoni nilikuwa nawaza aidha ananifanyia vile kutaka labda kunitengenezea tuhuma ya rushwa fulani, kwa sababu mtu anapokutumia huna mazoea na kutumia zile message, huyu mtu anataka nini kwangu?
Mm. Mm.
Mbona Gekul yuko Babati? Kwa nini? Alafu mimi sio mwanasiasa mwenzao, anataka kunitengenezea tuhuma ya rushwa, kwa sababu hata mtu anakwambia tuma hata milioni 2, tuma nini.
Mm. Mm.
Nikasema tu kuna kitu anataka kunitengenezea ambacho Mungu aniepusha nacho.
Mm.
Pengine ningetuma hiyo hela au ningeonyesha ushirikiano, leo ningekuwa na tuhuma za rushwa kwamba unaona kuna rushwa unatoa na nini kwenye skendo zao.
Ndio.
Nafikiri sehemu ya peji ya kazi yao walikuwa wanaandaa ilikuwa mojawapo labda kutengeneza tuhuma nyingine ya rushwa, na unaona imezimika, unaona katuma hela mdogo wake. Of which mimi sijui chochote wala sijahusika wala hata sielewi hata sijui Babati. Na huyo mama sina mazoea naye. Sasa baada ya kuendelea kuniharas ndio zile message, kuna message ndio hizo sasa ulizoona baadhi na zingine.
Mm. Mm.
Ila siri maelezo yangu ya
Tulimfuata mwenyekiti wa Chadema Babati Vijijini kuthibitisha tuhuma hizi, ambapo awali alisema kuwa yupo polisi.
Hello, habari?
Halo, salama. Naongea na mwenyekiti wa Chadema Babati Vijijini.
Ndio, ndio.
Sawa. Sasa bana, nina message ambazo zimevuja ukiwa
Ndio. Sasa niko polisi kidogo, naomba nitoke nikupigie.
baada ya muda gani mheshimiwa?
Niko polisi hapa, nikitoka polisi nitakupigia.
Kwa hiyo hujajua muda gani utakuwepo hapo.
Nikishatoka polisi, maana issue ya polisi ni muda sijajua. Ngoja nikimaliza polisi nitakupigia.
Asante, nashukuru sana. Mama za mchana.
Salama.
Kwema tu Nilikupigia muda ule ukaniambia uko polisi.
Salama salama. Naongea na nani?
Mimi ni mwandishi wa habari.
Bado sijamaliza.
Sasa
Nimekuambia bado niko polisi. Hebu kama nikikata simu ujue kwamba bado sijatoka. Sasa ukiendelea kunipigia ni kwamba unanikosea. Samahani lakini.
Na wewe nini, mimi nilikuwa nataka unijibu swali dogo tu kamanda.
Hapana, niko polisi, najibuje niko polisi?
Kuhusiana na swala hili la kuomba wewe milioni 5 ni kweli ama?
Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.